Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, leo tupo katika darsa la hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu kwenye kitabu Taisirul Allam Sharhu Umdatil Ahkam, na tulishia katika mwishoni mwa mwezi wa kwanza katika mlango babu hudhuri nisa'il masjid, mlango ambao ulikuwa unazungumzia ruhusa ya wanawake kuruhusiwa kwenda misikitini kuhudhuria huko. Tukaona katika hadithi kwamba ikitokezea mume anaombwa ruhusa na mkewe, mke kwenda msikitini, basi asimkataze, amruhusu aende msikitini. Kwa hiyo sharti ambayo imewekwa na ahlul ilm ya kumruhusu wewe ni kuhakikisha kwamba mazingira hayo yana amani, kuanzia njiani hapo anapokwenda mpaka anafika msikitini mpaka kurudi, amani ipo. Basi kama amani ipo, hakuna fitna, basi mruhusu aende, lakini pia umkataze asijipambe wakati anakwenda katika mazingira kama hayo. Sasa leo tupo katika mlango mwingine mpya kwa mujibu wa kitabu chetu hiki. Mlango huu unaitwa babu sunani arratiba wa taakidu rak'atai sunnat alfajr wa fadliha. Mlango utazungumzia sunna zinazoitwa sunanu ratiba, zile sunna ambazo ni muhimu zinafuatia swala. Kutoka salatu dhuhuri ya jamaa kama hii kuna sunna, au kabla kuna sunna. Ni sunna maalum tutazitaja kama hadithi zitakavyoeleza. Na pia mlango utazungumzia taakidu rak'atai sunnat alfajri, kutia msisitizo wa kuswali rakaa mbili za sunna za alfajiri, wa fadliha, na ubora wake. Kwa hiyo katika salatu alfajiri, kabla ya salatu alfajiri yenyewe kuna sunna hiyo. Hiyo sunna ni muhimu sana, rakaa mbili tu nyepesi. Kwa kuwa mnafuatilia kitabu, mukaddima unaeleza kwamba lisalawati almaktubati sunan ratiba, swala za faradhi zina sunna zajulikana kwamba ni sunanu arratiba. Sahhat fiha sunnatu almutahharatu hathan wa fi'la, zimesihi sunna hizo katika sunna ambayo ni safi kwa kuhimiza na vile vile kwa vitendo, kwamba Mtume amehimiza na pia ametenda sunna hizo. Wa takriran, na pia ni takrir. Najua katika sunna pia kuna kitu kinaitwa takrir, yani takrir, mtu anafanya jambo katika masahaba alafu Mtume jambo halikemei, anali approve kwamba sawa, hiyo ndio takrir. Min ash-shari'i, kutoka kwa ash-shari', mweka sheria ambaye ni annabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walaha fawaidu adhima wa awaidu jasima, sunna hizi zina faida kubwa na pia zina mrejesho mkubwa, kwa maana wanapata faida kubwa. Min ziyadati alhasanati wa rif'ati darajat, katika ziada za mema na kuinuliwa daraja sunna hizo. Wa takfiri as-sayiat, na pia kufutiwa madhambi. Wa tarfi'i khalali alfaraidh, wa tarqi'i khalali alfaraidh, na kutobatoba ama kuziba ile mianya ambayo mtu Mapungufu yani mtu aliyoacha katika swala za faradhi ndio khalal, mapungufu yale katika swala za faradhi. Katika mapungufu kuna concentration, mtu anaswali lakini anafikiria mambo yake huko nyumbani na vitu vingine. Kuna baadhi ya vitu mtu havikamilishi vizuri. Kwa hiyo mapungufu kama hayo na mfano wake hujaziwa na nini ama hutiwa viraka, ndio tarqi. Tarqi ni kutia kiraka. Wajabri naqsha, na pia ni kuziba au kuunga sehemu yake iliyokuwa imepungua. Lidha yambaghi al-i'tina'u biha, inapendelewa au inatakikana mtu ajishughulishe na suna hizo. Fali'tina'u biha, yani alihtimamu biha, achukulie umuhimu kuziswali suna hizo. Walmuhafadhatu ashadidatu alaiha, na pia azidumishe vizuri kabisa juu ya suna hizo. So ameanza leo tu, kesho ameacha. Muhafadha ni kule kudumisha hizo sunna, yani iwe kawaida yako. Hadha fil hadari, lakini yote haya tulikuwa tumeyataja suna hizi wakati upo mjini, fil hadari. Kama uko Morogoro, basi hapa kwako ndio alhadhari yako hii. Kwa ni kijijini ndio fil hadari, yani ukiwa uko mjini. Amma fi safari, ama ukiwa safarini, falam yunqalu anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu salla shay'an min hadhihi rawatibi illa rak'atay al-fajr. Ama safarini haikunukuliwa kutoka kwa Mtume salama kwamba yeye ameswali chochote katika hizi suna arrawatib isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Fakana la yad'ahuma, alikuwa Mtume haziache rakaa mbili hizo, la hadaran wala safaran, si akiwa mjini ama akiwa safarini. Hizi rak'atay alfajiri ilikuwa Mtume haziachi. Wazi ya shabab. Sasa hadithi yenyewe alhadithu at-tasi' wal khamsun, hadithi ya 59, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mwana wa Umar radhi za Allah ziwe juu yao, amesema Abdullah, sallaitu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atayn qabla adh-dhuhr, niliswali pamoja na Mtume salama rakaa mbili kabla ya salatu dhuhuri. Yani kama ndo zinatajwa hizo rakaa za arratiba. Sasa anasema rakaa mbili kabla ya nini? Adhuhuri. Wa rak'ataini ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Ni ngapi hizo? Naam. Sasa kama hesabu hiyo pia huijui, alafu wewe uko chuo inakuwa ni mtihani. Tayib, wa rak'ataini ba'da aljumaa, na rakaa mbili baada ya nini? Salatu aljumaa. Hii sasa ni kwa siku ya Ijumaa. Na utajiuliza, je, ya dhuhuri sasa ikiwa Ijumaa? Maana yake Ijumaa tuaswali ya dhuhuri, ni Ijumaa tupu. Wazi, labda kuna baadhi ya maeneo bado yana hali kama hiyo, lakini maeneo yaliyokuwa mengi kabisa katika nchi yetu kwamba siku ya Ijumaa hakuna salatu dhuhuri, bali kuna salatu aljumaa. Kwa siku ya Ijumaa nayo wa rak'ataini ba'da aljumaa, ni rakaa mbili baada ya aljumaa. Wa rak'ataini ba'da almaghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi. Wa rak'ataini ba'da alisha, na rakaa mbili baada ya nini? Ya isha. Wa fi lafdhin, katika tamko jingine, fa amma almaghrib, amma swala ya maghribi, wal isha, na swala ya isha, wal fajr, na salatu al fajri, wal jumaa, na hii swala ya Ijumaa. Hizo sunna ambazo tumezitaja hizo, fa fi baitihi, alikuwa akiziswali lakini nyumbani kwake. Nyumbani kwake. Wewe mara ya mwisho kuswali sunna nyumbani kwako ni lini? Tumekatazwa na Mtume kuyafanya majumba kuwa ni makaburi. La taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Haina maana pale nyumbani kwako unaswali ya dhuhuri, al-asri, maghribi, isha, za faradhi unakuja msikitini. Lakini sunna mfano kama hizi, qiyamu laili, unapiga kule nyumbani kwako. Baadhi ya shabab, kwa nafikiri wale ambao hawajaanza kupiga hizi wataanza leo inshallah. Semeni inshallah. Wa fi lafdhi lil-Bukhari, na katika tamko la Imam Bukhari, sababu hadithi hizi za kitabu hiki Taysirul Allam, zote ni muttafaqun alayhi, maanake zimepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kwa wakati mwingine ndio anasema tamko la Bukhari lilikuwa hivi au tamko la Muslim lilikuwa ni hivi, na hawa ndio magwiji wa hadithi wanaongoza katika hadithi, katika fani ya hadithi katika Uislamu. Kwa hiyo katika tamko la Imam Bukhari hadithi inasema hivi: anna ibn Umar qal, kika mwana wa Umar amesema, hadathatni Hafsatu, alinizungumzia mimi Hafsa. Hafsa huyu ni mtoto wa Umar, na huyu aliyomzungumzia hapa ni mdogo wake, manake tu Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo Hafsa ni dada, kwa anamzungumzia mdogo wake Abdalla kwa lugha zetu, anamuelezea nani? Abdalla. Sasa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yusalli sajdatayn khafifatayn ba'dama yatlu'u al-fajr, hakika Mtume salama alikuwa akiswali rakaa mbili nyepesi, rakaa mbili nyepesi. Imetaja sajidatain kwa maana ya zile rakaa, sasa sijida mbili. Alikuwa anaswali sijida mbili, maana yake anaswali rakaa mbili khafifataini, yani simple simple zile mbili, yani sio ndefu kihivyo, tafuta sura ndefu raka ya kwanza, khafifatain. Baadama yatlu'u shamsu, yatlu'u alfajru, baada ya kuchomoza alfajiri. Wa kanat saa la adkhulu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fiha, na huo ulikuwa ni muda ambao mimi siingii nyumbani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umeona huo muda wa alfajiri, muda huu alikuwa sahaba Abdullah ibn Umar haingii nyumbani kwa Mtume na nyumbani kwa shemeji yake, lakini pia nyumbani kwa dada yake Hafsa. Muda mwingine alikuwa anaingia ingia tu kawaida, mpaka siku moja akaingia akamwona Mtume, aliingia kwa uwani, akamwona Mtume anajisaidia haja huku amefanyaje? Manake kuna hadithi ambazo Mtume amekataza mtu akijisaidia kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla. Halafu yeye katika utundu wake akapanda kwa nyuma hivi, kwa bahati mbaya, sijui kama ni kwa bahati nzuri, tutaita kwa bahati mbaya, akamkuta Mtume salama anajisaidia hali ya kuwa kibla amekifanyaje? Amekipa mgongo. Sasa ndio ahlul ilmi wakachukua katika hii kwamba ikiwa ni nyumbani, basi kukipa kibla mgongo na kukuelekea haina ubaya sana, ingawa kwamba si vizuri kama unajenga ukaelekeza choo kile kwamba ukiingia ili kujisaidia lazima uelekee kibla ama ukipa mgongo kibla, ni bora ukaelekeza upande ambao sio wa kibla. Lakini katazo la Mtume alikuwa msingi wake ni katika sehemu za wazi, mtu akijisaidia haja ndogo au kubwa asielekee kibla wala asikipe mgongo kibla, kwa heshima ya Al-Kaaba. Al-Kaaba yenyewe atakiwa vile vile iheshimiwe. Kwa hiyo rakaa hizi Mtume alikuwa akiziswali ni simple tu, salatu alfajiri katika wakati wa alfajiri, sio zile za alfajiri zenyewe, hizi ni za sunna jamani. Sio kasema unajua Mtume alikuwa anaswali rakaa mbili khafifataini, mbona imam bwana anatupotezea muda. Hizi ni za sunna kabla ya salatu alfajiri yenyewe. Almaana alijmali, maana kwa ujumla. Fa fi hadha alhadithi bayanun lisunani ratibati lisalawati alkhamsi, katika hadithi hii kuna ubainifu wa sunan ratiba za hizi swala tano. Wadhalika anna salata adh-dhuhri arba'u rak'at, na hilo ni kwamba salatu dhuhri ina raka nne katika hizi sunna, ina raka nne, rak'ataini qablaha wa rak'ataini ba'daha, raka mbili kabla, raka mbili baada. Yani kama tushafika tutakuwa tushapiga hizo mbili tayari, kabla na baada. Nani kapiga hizo? Nyoshe mkono. Kabla amepiga raka mbili, baada ya raka mbili. Mashaallah, mko wengi, Allah kuzidishieni na akulipeni malipo yanayostahili. Wa anna salata aljumaa, na hakika swala ya Ijumaa rak'ataini, wa anna li salati aljum'ati rak'ataini ba'daha, Salatul Juma ina rakaa mbili baada hiyo Ijumaa yenyewe. Wa anna lilmaghribi rak'atayn ba'daha, na pia maghribi na rakaa mbili baada yake. Wa anna li salati al-isha rak'atayn ba'daha, na pia swala ya isha na rakaa mbili baada yake. Wa anna ratibatai salatai al-laili al-maghrib wal-isha, ama hizi sunna ratiba za swala mbili za usiku maghribi na isha. Wa ratibat al-fajr wal-jum'a, na pia ile sunna ya alfajiri na isha na siku ya Ijumaa, kana yusalliha ar-rasulu fi baitihi, alikuwa mtume akiswali zote hizi nyumbani kwake. Hebu angalia muda wenyewe, baada ya isha aswali msikitini, anaenda kupiga nyumbani, baadia hiyo anaipigia nyumbani, na magharibi anaipigia nyumbani, sio kwenye vijiwe vya kahawa. Manake mwetu kawaida baada ya magharibi mpaka isha, hapa baba arudi nyumbani, hapa kuna vijiwe vyake hivi vya kupita pita humo baada ya magharibi ila al-isha. Sasa mtume alikuwa anaswali hii swala nyumbani. Tupo eh? Tayeb, wakana libni Umar radhiyallahu anhu ittisalu bi baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa huyu Abdullah ibn Umar ana mafungamano na hii nyumba ya mtume kama nilivyoeleza mwanzo, limakani ukhtihi Hafsata min Nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya position, nafasi ya dada yake Hafsa katika nyumba ya mtume. Na Hafsa ni mke wa mtume. Sasa yeye tena na nyumba ile, alhamdulillah, ima kwa shemeji kwa lugha za kawaida, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nabiyul ummi, nabiyul umma, khatamul anbiya, lakini pia kwa dada yake Hafsa. Fakana yadkhulu alayhi waqta ibadatihi, na alikuwa akiingia pia katika ile nyumba wakati wa ibada zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakinahu yataaddab, lakini alikuwa anafanya adabu. Fala yadkhulu fi ba'dhi saat, haingii katika nyumba ile baadhi ya masaa fulani hivi, haingii. Allati la yadkhulu ala nabi sallama fiha, au allati la yudkhalu ala nabii, masaa ambayo huwa watu hawaingii katika nyumba ya mtume. Imtithalan liqaulihi ta'ala, kwa kufuata kauli ya Allah aliposema kwenye Qur'an al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajri. Na aya inaendelea kwamba nyinyi ambao mmeamini, wakuombeni ruhusa wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kulia, kwa maana watumwa zenu, sababu nakaa nao nyumbani pale, anaingia huku na huku, wengine ni vijana tu wa kawaida. Wakuombeni ruhusa walladhina lam yablughu alhulum, na wale ambao hawajafikia baligh, vijana wadogo bado hawajafikia umri wa kubaligh katika nyinyi, minkum thalatha marrat. Hapa amesema thalatha marrat, hapa mara ngapi? Mara tatu. Min qabli salati alfajr, kabla salati alfajr. Kuna kitu katika sheria kinaitwa thalathu aurat. Thalathu aurat, yani nyakati tatu ambazo hizo mtu haruhusiwi kwenda kumtembelea mtu. Mojawapo ndio hii hapa, min qabli salati alfajri, kabla ya kusaliwa salatu alfajr huruhusiwi kwenda kumtembelea mtu kabisa. Na wakati mwingine wakati wa mchana kama huu, wakati kama huu, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, muda wa kupunguza nguo, muda kama huu wa joto, mtu ameamua anatoa singlet nini na nini, avaa kisaruni chake, wewe mara ngongo, wewe bana shehe upo? Ah, nimekuja tu mara moja. Ah. Na pia muda gani mwingine? Wa baada salati al-isha, huo pia ni muda ambao hatakiwi watu kutembeleana. Baadhi ya shabab, naam, aiywa. Fakana la yadkhulu alayhi fi saa, na alikuwa haingii katika saa ambayo allati qabla salati al-fajr, saa ambayo ni kabla ya salatu al-fajr, hapo alikuwa haingii. Lish liyara kaifa kana bisalama yusalli, ili yaone vipi mtume alikuwa akiswali. Alikuwa akiingia nyakati za swala, akiingia anamuona, ila wakati huo tu ilikuwa haingii. Walakin min hirsihi ala alilmi, kwa sababu ile pupa yake kutaka ilmu ile, kana yasal ukhtahu Hafsa, Alikuwa akimuuliza binti, yani dada yake Hafsa, an dhalik, kutokana na swala kama hilo. Fatukhbiruhu anna an-nabiyya sallallahu kana yusalli sajdatayn khafifatayn ba'dama yatlu'u al-fajr. Hafsa alikuwa anamwambia Mtume, anamwambia kijana wake sasa huyu mdogo wake Abdullah kwamba Mtume alikuwa akisali swala rakaa mbili simple simple tu, nyepesi nyepesi, baada ya kuchomoza kwa nini? Kuchomoza kwa alfajiri. Wahuma, na hizo rakaa mbili sunna salati subhi, ni sunna za swala ya asubuhi. Wazi ya shabab, ma yukhadh min alhadith. Sasa faida zipatikanazo katika hadithi kama hii. Faida ya kwanza, istihbabu hadhihi rawatib almadhkura walmuwadhabati alaiha. Istihbab, jambo la kwanza ni maanake inapendelewa katika sheria ya Kiislamu sunna hizi ambazo tumezitaja, arrawatib almadhkura na pia almuwadhaba alaiha, kule kuzidumisha. Inatakiwa pia zifanyaje sura, yani sunna mbili hizi zidumishwe. Hebu angalia nani Sura Nur hapo aya ya 58. Hebu angalia hapa alafu nipe. Jambo la pili, anna al-asra laysa laha ratiba min hadhihi al-muakkadat, kwamba salatu al-asri haina hizi suna za ratiba katika hizi suna za msisitizo. Salatu al-asri haina, ndio maana pale haikutajwa kwa mujibu wa hadithi hii. Namba tatu, anna rawatib al-maghribi wal-isha, sunna za ratiba za wakati wa maghrib na isha al-fajri wal-jum'a, al-afdal, ubora zaidi, an takuna fil bait, ziwe nyumbani. Yani kuwa nyumbani ni bora zaidi. Haina maana kwamba hazifai kuswaliwa msikitini, sio kwamba hazifai. Sasa kwanza kusukumana hapo, aya 58. 58. Sasa mkaanza kusukumana, wewe mbona swali msikitini wewe? Wewe hujui dini? Msianze kusukumana. Ubora ziswaliwe nyumbani. Ina maana hata msikitini pia zinaweza zikafanyaje? Zikaswaliwa. Hapa alikuwa anaangalia hii aya ambayo tumeitaja hapa, ni Suratu An-Nur sura 24 hii aya 58. Sawa? Allah alipotaja zile nyakati tatu akazitaja akasema min qabli salati al-fajri, kabla salati al-fajri, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, na mnapopunguza mnapovua nguo zenu wakati wa mchana, wa min ba'di salati al-isha, na baada ya salati al-isha. Thalathu auratin lakum, hizo ni nyakati tatu ambazo hazifai watu kutembeleana. Aurat ni uchi, aura ni uchi, aurati ni plural, ni wingi wa neno aura, uchi. Kwa nyakati zimeitwa aura, hazipendezi, hazifai. Kwa inafaa mtu kukaa uchi jamani? Kukaa uchi inafaa? Haifai. Labda kuna maeneo yake tu fulani, lakini kukaa uchi haifai. Kwa hiyo nyakati zimeitwa thalathu aurat, ni uchi. Usimtembelee mtu nyakati kama hizo. Tunaendelea jambo letu la nne sasa. Atakhfifu fi rak'atay al-fajri, kupunguza, yani kuzifanya simple tu. Unaweza kaswali ukasoma suratul Fatiha raka ya kwanza, ya pili ukasoma labda na qul huwallahu, simple. Alafu raka ya pili suratul Fatiha, alafu na nini tena? Na suratul Nas. Umesema inna ataina ili mradi. Lakini napendeza katika swala raka ya kwanza usome sura ya juu, raka ya pili sura ya chini. Sio mtu unaanza raka ya kwanza unapiga kul a'udhu birabbin nas, alafu raka ya pili unasema unakuja katika suratul Baqara, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi. Raka ya kwanza suratul Nas, raka ya pili suratul Baqara. Inafaa, lakini watu wanaojua, wale maamuma wanaojua na yeye ndio imamu, hiyo itakutia dosari kubwa. Unatakiwa uanze Baqara kwanza, alafu raka ya pili upige suratul Nas. Warada fi ba'd al-ahadithi sahiha, namba 5 imekuja katika baadhi ya hadithi sahihi, anna lidhuhuri sittan, Kwamba salatu dhuhuri ina rakaa sita za sunna. Imekuja katika baadhi ya nini ya hadithi tena sahihi kwamba adhuhuri peke yake na rakaa sita za sunna, arba'an qablaha, rakaa nne kabla ya dhuhuri yenyewe, wa rak'ataini ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri yenyewe. Faqad jaa fi Tirmidhi min hadithi Ummi Habibata marfu'an, imekuja katika hadithi ya Imamu Tirmidhi katika hadithi ya mama Ummu Habiba ambayo hadithi ni marfu, yani ile chain of narrators imekwenda mpaka kwa mtume mwenyewe. Sawa? Hadithi inasema arba'an qabla dhuhuri wa rak'ataini ba'daha, rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Kwa hiyo ukifika mapema msikitini bado nafasi ya kusali sunna kwa wingi tu, na unapata thawabu vile vile kwa wingi. Sasa wale watu ambao wakisikia kukimiwa ndo anawania msikitini, watu namna kama hii hawezi kupata sunna kama hizi. Labda baadia kama amejaliwa, lakini maana ikiwa tabia tayari unakuja watu wanaswali, mara nyingi mawazo yako baada ya swala yatakayarudi kule kule ulikotoka ukamalizie kiporo chako. Kwa hiyo wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka. Kwa kama wewe ni staili kama hizo, basi hebu kuanzia leo badilika. Kuna vitu vinaitwa sunna vinaongeza ongeza hivi. Wazi ya shabab? Tayib. Na faida ya sita ambayo ni ya mwisho katika hadithi hii, baadhi hadhihi rawatib takunu qabla alfaridha litahayati nafsi almusalli lilibadati qabla ad-dukhuli fi alfaridha. Baadhi ya hizi sunna aratiba zinakuwa kabla sala ya faradhi, kwa sababu lengo ni kumwandaa anayeswali kwa ajili ya ile ibada. Maandalizi. Maana ukipiga sunna pale, maandalizi makubwa yale kabla ya kuingia katika ibada ya faradhi. Na mnajua namna ya kupasha, hasa wale vijana wa soka wanaelewa vizuri sana, amba timu inapasha kwanza, yani inapiga sunna. Kama ni katika swala ningesema inapiga nini? Kwa hiyo hizi sunna kama vile unapasha kwanza, maana unaandaa nafsi yako kwa ajili ya kuingia katika ile swala ya faradhi. Wa ba'dhu rawatibi takunu ba'daha litajbura ma waqa'a fiha min nuqsan, na baadhi ya sunna zinakuwa baada ile swala ili ziweze kuunga pale ambapo pana mapungufu. Na maliza swala yako ya faradhi kama hivi, lakini kuna mapungufu. Wewe una swali, mara unaangalia kule, mara umefikiria mambo ya supplementary, mara umefikiria siku na test ya nini, roho imekupasuka na matokeo sio itakuwaje, yani umewaza tu matokeo yatakuwaje safari hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya dosari zipo. Sasa baada ya salatul faradh ukipiga sunna inaungaunga maeneo kama yale ambayo wewe ulikuwa yamekupita. Hadithi ya 60 ambayo itakuwa ni hadithi ya mwisho katika siku ya leo, ili kesho tuanze mlango wa kuadhini na kukimu. Hadithi ya 60 inasema, na ni hadithi fupi kabisa. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha amesema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala shay'in min an-nawafili ashaddu au ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Haikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika sunna ambazo alikuwa anazichunga sana, ashadda au ashaddu taahudan, anazichunga sana kwake yeye, ala rak'atai alfajri, kuliko rakaa mbili zile za salatu alfajri, zile alikuwa Mtume hazikosi. Katika wa fi lafdhi li Muslim, katika tamko la hadithi za Imam Muslim, Mtume amesema hivi, rak'ata alfajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili za alfajiri vinashinda dunia hii tuliokuwa nayo kwa ubora, na inashinda vilivyomo ndani yake kwa ubora. Sasa vilivyomo kuna vitu vingi, kuna mali zashinda na rakaa mbili, kuna mke, kuna watoto. Sasa angalia mke wako unavyompenda, watoto wako unavyowapenda, halafu naambiwa hao si chochote mbele ya rakaa mbili za alfajiri.
Ni the best. Kwa cha msingi ndugu zangu, hizi swala ni kuzichunga. Rakaa mbili tu, simple simple basi. Almaana alijmali fi hadha alhadithi bayanu lima lirak'atay alfajri min alahamiyati wa taakkudi. Katika hadithi hii kuna ubainifu wa yale yaliyomo katika rakaa mbili za alfajiri katika umuhimu na msisitizo. Faqad dhakarat Aisha radhiyallahu anha, hakika ametaja mama Aisha Allah yaradhi naye, anna an-nabiy sallama akadahuma wa 'azzama sha'nahuma, Mtume kwamba amezisisitiza swala hizi mbili alafu akazieleza kwa ukubwa jambo lake, bifi'lihi wa qawlihi, ameonyesha umuhimu huo kwa vitendo vyake mwenyewe. Mtume alikuwa akifanya hivyo, na pia qawlihi, maneno yake pia amesisitiza kuonyesha umuhimu wa swala wa rakaa mbili hizo. Haithu qalat, kwa namna ambapo amesema mama Aisha, lam yakun ala shay'in min an-nawafili ashadda ta'ahudan wa muwadhaba minhu ala rak'atay al-fajr, kama hadithi ambayo tumeisoma kwamba hakuna kitu ambacho mtume akakichunga sana kuliko raka hizi mbili za alfajr. Wa annahu sallama qala, na yake mtume amesema, innahuma khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo. Na mwisho kabisa ni faida nne kwa ufupi Sheikh amezitaja. Faida ya kwanza, alistihbabu almuakkadu fi rak'atay alfajr, ni sunna ambayo imesisitizwa katika rakaa mbili za alfajiri. Fala yambaghi ihmaluhuma, haitakikani kuzipuuzia rakaa mbili hizo, imesisitizwa kwa hiyo tuzishughulikie ipasavyo. Faida ya pili, fadluhuma al'azimu haythu ja'ala khairan min ad-dunya au khaira min ad-dunya wa ma fiha, ubora mkubwa uliopo katika rakaa mbili hizi, kwa namna ambapo Mtume amejalia rakaa mbili hizi khairan min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, kuonyesha ubora wa rakaa mbili hizi. Tatu, kaunu Nabii sallama yataahaduhuma akthara min ghairihima, kuwa kwake Mtume salama kuwa anazichunga sala mbili hizi zaidi kuliko nyinginezo katika za sunna. Hizi zilikuwa safarini anaswali, nyumbani pia anafanyaje? Anaswali, kuliko hizo kablia na baadia. Nne na mwisho, anna ihmala man ahmalahuma ala suhulatihima wa idhami ajrihima wa hatha ash-shari'u 'alayha yadullu ala dha'fi dinihi wa hirmanihi min alkhairi al'azim. Anna ihmala man ahmalahuma, upuuzaji, kika upuuzaji wa mwenye kuzipuuza hizi rakaa mbili kwa ule wepesi wake na ukubwa wa malipo yake, na akapuuza msisitizo wa sheria, namna Mtume alivyokuwa amesisitiza, ukapuuza kabisa kwamba raka zenyewe hafifu, raka zenyewe mbili tu, raka zenyewe ukazipuuza kwamba hazina maana, unawahi tu salatul fajr yenyewe kama yenyewe. Kitendo hiki yadullu ala dha'fi dinihi, kinajulisha unyonge wa dini yake, udhaifu wa dini yake huyo mtu. Yaani mtume wako anasisitiza kabisa umuhimu, mtume wako anakuambia bwana, usiache hii muhimu sana, alafu na wewe unaona kwamba jambo dogo lina maana. Ni kwamba kuna udhaifu katika nini? Katika dini. Wa hirmanihi min alkhair alazim, na pia mtu huyu amenyimwa khairi nyingi sana. Unajua kuna namna ya Allah anavyowanyima watu khairi nyingi, namna anavyopuuzia mambo, ushakosa zile khairi. Ushaambiwa kwamba mfano anayefunga kama hivi Ramadhani kwa imani thabiti na kutaka thawabu kwa Allah, Allah umsamehe madhambi yake aliyokuwa amepita, alafu ikawa ufungi. Sasa hapo kuna udhaifu katika dini yako, lakini pia kuna kunyimwa nini? Kukosa hizi kheri nyingi. Au naambiwa anayesimama usiku swali tarawih au qiyamul laili katika mwezi wa Ramadhani, anasamehe madhambi aliyofanya kabla, kuanzia Shabani mpaka mfungo mosi, madhambi yako madogo madogo tunasamehewa. Alafu wewe hufanyi hivyo vitu, uswali, wewe kazi yako ni kupiga iftari nyingi na kushindwa kuamka kwenda kuswali hata jamaa yenyewe, usiku bado unakoroma mpaka alfajiri, yani ndio unakwenda kuswali swala alfajiri. Wewe manake kuna udhaifu katika dini, pia kuna unanyimwa kheri kwa mtindo wa namna hiyo. Sasa hatarajii kwamba nyinyi Ambao msikia darasa kama ile kuwa miongoni mwa hao watu wanaonyimwa kheri na ambao wanakuwa na udhaifu katika dini zao. Ukisikia bwana hii Mtume amesisitiza hii, wewe ifanye. Hiyo ndio dini yenyewe. Wazi. Leo tuisheni hapa hadi siku ya kesho tutakapoingia katika hadithi ya 61, mlango wa kupiga adhana na kukimu. Nafikiri mmeshawahi kusikia baadhi ya adhana tofauti zake na pia baadhi ya iqama. Mwingine anaweza akakimu akasema huyo amekosea huyo, arudie. Anaweza kupiga takbira kama anaadhini. Nafikiri mshaanza kusikia vitu kama hivyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo anakimu hapo. Kwa hiyo tutakuja kuona katika siku ya kesho insha Allah taala. Na wengine katika adhana wanazidisha. Mwingine baada hayya ala sala anaongeza. Tunasikia katika adhana za Mashia kuna nyongeza pia kule hayya ala khairil amali, si hayya ala nini, kuna vitu vimeongezeka. Kwa mujibu wa hadithi tutakuja kuona, je, adhana aliyotufundisha Mtume ni ipi? Na je, unaweza ukaongeza katika adhana au ukapunguza? Au kaamua kuacha vyote hivyo? Kusema bwana, ngoja tu mimi niswali. Kwani swala raka ngapi? Raka 4, mimi napiga tu raka 4. Mambo adhana iqama ukayaacha. Je, mtu kama huyo naye katika sheria anazingatiwa vipi? Ukikosa ni wewe mwenyewe tu inshallah. Kwa hiyo tutakutana siku ya kesho. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.